Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na sehemu yetu ya pili na ya mwisho ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Tunaingia katika mjadala wetu na naona jumbe ni nyingi hapa hata kabla tujaanza. Charles Munene kutoka Nanyuki anasema bora mahakama ipate haki yake na ipate uhuru wake, iache kuhujumiwa na vyombo vingine na mihimili mingine ya dola. Tunajiuliza, tunafuatilia bila shaka swala hili zima la mswada ambao umewasilishwa bungeni na wakili Kamotho Njenga akitaka baadhi ya wanakamati katika ile tume inayoshughulikia huduma za majaji JSC waondolewe, kubwa zaidi ikiwa ni mwenyekiti wa tume hiyo au kamisheni hiyo ambaye pia ni jaji mkuu David Kenani Maraga. Na nitaanza moja kwa moja kwa wakili Ishmael Nyaribo. Unahisi kwamba Kamotho anazungumza kama mtu binafsi au kuna mikono mingine nyuma yake?
Najua tukikula kile kiapo cha practice kukuwa admitted kufanya sheria, tunasema nitakuwa independent, mtu huru kulingana na sheria, constitution yetu. Kwa hivyo Kamotho lazima awe amevutiwa na hisia fulani yeye kama wakili, hata kama kuna yeyote ambaye amemsuggestia hii kitu, lazima amekubali kwa roho yake ya kwamba ni kesi ambacho ninaweza kuwasilisha kwa parliament, alafu Judicial Service Commission iweze kupatilishwa. Lakini ukifuatilia ule mtamko wa rais wakati alikuwa anaweka mawaziri kwenye ofisi, alisema maneno ya siasa sasa yamekwisha. Kwa hivyo inanishtua ya kwamba Kamotho Njenga anakubaliwa kuleta mswada ambao unaonekana kana kwamba wanataka kucheza siasa na mahakama. Hilo tu ndilo jambo nina shida nalo.
Asante sana. Labda nitakuja kwake Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, na bila shaka mtazamaji, maelezo ambayo unayaona katika runinga yako yanaelezea tu utaratibu na mchakato ambao unapaswa kufuatwa kwa ajili ya kuondolewa ofisini makamishna wa tume yoyote ya kikatiba au vile vile jaji mkuu na majaji wa mahakama ya kilele. Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, kuna hisia huku nje kwamba chama chako cha Jubilee, serikali inatumia fursa hii kutekeleza ile ahadi yake ya we shall revisit.
No, nafikiri sio kweli, na ninashangaa kwa wakili kwa sababu wakili anakaa akiwa double standard. Kwa sababu ya kwanza amesema jambo zuri sana, nakubaliana na yeye that kila mtu ana haki, hata sasa sio wakili, hata mtu yoyote ana haki ya kufanya petition ya president, ya mjumbe wake, anybody. Lakini isije kwa sababu sasa Kamotho ni Mkikuyu tuanze kuleta mambo ya ukabila, tuanze kuleta mambo ya vyama. Hapana, wakili tusimame na sheria vile sheria imesema. Hata mimi nitaweza letewa petition, hata mheshimiwa Watuga ataweza letewa petition ya mtu yoyote. Ni demokrasia katika sheria. Unajua, imeonekana siku hizi kila kitu tukiendesha lazima tuweke siasa ndani. Unajua, rais aliponyang'anywa kiti chake na ikasemekana arudie, angefurahi apiga makofi na cheke sana kwa sababu ya hiyo. Lazima ni mtu amezaliwa na mama kama mimi na wewe. Ile ukidhulumiwa ama ufanye kitu ambaye si mzuri, inaoneshana lazima uwe na matamshi mengine. Lakini kitu ya kuweza kumjua njia mzuri kama rais alirudi akaona yeye mwenyewe kuna haki ya kurudia uchaguzi.
Asante sana mheshimiwa.
Kama angekataa naye kabisa ingeonekana pengine kuna, lakini alikubali kurudia uchaguzi.
Ndio. Asante.
Kwa hivyo tusishikilie hapo hata kidogo, kila mtu ana haki yake.
Asante. Mheshimiwa Kasim, kwa upande wako unazungumziaje hiyo petition ambayo tayari spika wa bunge amethibitisha kwamba ameshapokea?
Naam. Mheshimiwa Ngunjiri, tukubaliane kwamba hii ni siasa, kwa sababu lilizungumzwa na limetokea, na kwa sisi wanasiasa na viongozi tulikuwa tu tunajua ni swala la litakuja wakati gani, sio swala la kuwa kama litakuja ama halitakuja, kwa sababu kama kiongozi wa nchi amesema kwamba ataweza kuwanyorosha wale ambao wako katika mahakama kuu waliotoa ule uamuzi. Sasa lazima lifanyike, na ndio hilo ambalo tunaliona. Kwanza. Pili, tusisahau kwamba hakuna mtu aliyeonewa, kwa sababu wakati unaenda mahakamani unaenda ukiwa tayari wewe unajua umeonewa, na jaji atatoa uamuzi kulingana na ushahidi ulioletwa. Kwa hivyo swala la kuwa pia rais alikuwa ameonewa sioni kama linakuja, kwa sababu unless tuseme hatukubaliani ama mahakama kuu ilikuwa haina uwezo wa kutoa uamuzi uliotoa, na hii tunajua ni haki yake kikatiba, ndio maana ikawekwa pale, mojawapo ikiwa ni kusikiza malalamishi ya kutokana na uchaguzi wa urais.
Kwa hivyo hili ni lazima tukubaliane nalo kwamba ni siasa.
Asante. Wakili, labda utusaidie hapa, maanake kipengee cha 168 katika katiba yetu kinaelezea wazi ule mchakato unaopaswa kufuatwa kwa ajili ya kumwondoa jaji mkuu. Sasa katika mswada ambao umewasilishwa na wakili Kamotho Njenga, anataka kumwondoa jaji mkuu kama jaji mkuu au kama mwenyekiti wa JSC? Na kama anataka kumwondoa kama mwenyekiti wa JSC, ni vipi, kipi kinafaa kuanza? Manake Maraga yuko pale kwa JSC kama jaji mkuu.
Unajua akitolewa moja lazima atakuwa ametolewa ingine. Kwanza kabisa ujue kwamba ile pendekezo la Njenga ni kwanza parliament, yani ipate sababu, yani kisingizio niseme kwa lugha nyingine, ya kwamba Chief Justice eti amefanya makosa kati ya yale makosa ya kisheria ambayo inastahili asifanye, amefanya. Ikiwa itapata namna hiyo, basi itabidi mapendekezo itolewe sasa na bunge kwenda kwa president ya kwamba lazima president a appoint tribunal ya kusikiliza kama kweli vile parliament imepata ni ukweli ama si ukweli. Na ujue ya kwamba hawa wanaharakati wale ambao watakaa kwenye hiyo tribunal watachaguliwa na president kupitia kwa advice ya waheshimiwa kama Mheshimiwa Ngunjiri. Sasa shida hapa ni kwamba mkisema tutoe Chief Justice kwa kiti, sababu ambayo Njenga amenena, ingawa labda parliament itatoa sababu zingine, lakini ile sababu ambayo Kamotho amelenga ni kusema eti president wa Supreme Court hajatilia maanani constitution yetu, alafu ameorodhesha vile alifanya mambo yake mwezi wa 8. Kwa hivyo ndio tunasema tunarudia pale pale, actually kuna siasa kubwa sana ambayo imechangia.
Ukizungumzia swala hili kwamba kuna siasa kubwa, Mheshimiwa Ngunjiri, nafikiri katika moja ya vipindi vyetu vya redio hapa Royal Media Services tuliwahi kujadili swala hili na tukawa tunazungumzia barua ambayo iliandikwa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Raphael Tuju, na hatua hii ya wakili Kimani Kamotho Njenga inakuja majuma mawili baada ya barua hiyo kuandikwa.
Ndio.
Huoni kama kuna uhusiano wa kisiasa hapa?
Ndugu yangu, acha nikuelezee kwa njia ya kifupi. Wewe ukioa, si kusema ndugu yako akioa unaanza kusemekana kuna uhusiano, kwa sababu ni utaratibu ambaye umewekwa na ambaye uko. Na ningeweza kukwambia ndugu yangu kwa njia mfupi sana, mimi mwenyewe Waiganjo vile anasema kuna sehemu ya vipengele mimi ambaye naisapoti sana na nitakuwa kwa bunge kujadiliana kwa makosa moja ya Maraga. Maraga is a chief justice. Yeye ni mwenyekiti wa Supreme Court. Akiwa kwa Supreme Court ajue hawezi kukata kauli kwa sababu kuna panel, lazima afuate hiyo. Lakini Maraga ameshindwa, akiweka kofia ya chief justice ana uwezo mwingine. Maana ya kusema hii ni hii, alipokuwa Mombasa akasema, akaulizwa kama jaji mwingine ataweza kuapisha Raila, alisema hana uwezo. He has failed, kwa sababu angemjibu enda kwa katiba uulize katiba ikwambie ni sheria gani.
Kwa hiyo unahisi kwamba mswada huu ambao umewasilishwa dhidi ya Jaji Maraga, tuhuma ambazo zinamkabili ni za kweli?
Yeah, he has failed his duty. Kama mimi Kimani wa Ngunjiri, na ndio nimesema mimi nina sababu moja ya kuona ana shida, kwa sababu kusema hana uwezo na yeye ni chief justice na anajua katiba iko na yeye ndio custodian wa katiba.
Asante.
Angesema tu katiba hii mimi nilipiga kura nikaapisha rais, na katiba inasema procedure ni hii, tuache kuweka siasa, tufuate katiba, na yeye ndio custodian wa
Manake nataka tu asante,
Swale.
katiba.
tumebanwa na muda sana, Nataka tu Mheshimiwa Kasim Sawa, na wewe utoe maoni yako. Unadhani baadhi ya tuhuma ambazo zimetolewa na wakili Kamotho dhidi ya jaji mkuu, wewe ukiwa kama mbunge, unaona kama ni tuhuma zina mashiko yote?
Hizi tuhuma hazina mashiko kwa sababu tunaangalia zimetoka wakati gani na zimeanzia wapi. Na zilipoanzia zilianzia siasa na bado siasa inaendelea. La kwanza. La pili, usisahau mimi na Mheshimiwa Ngunjiri katika hili bunge la 12 ndio tulileta huu utata wa kwamba sio lazima na jaji mkuu ambaye anaweza kuapisha. Na sijui kwa nini hapo unasahau, na sisi tulikaa kwa kile kipengee, japokuwa sisi wengine tulikuwa tunasema hiyo haifai. Mheshimiwa Ngunjiri na wenzake walikuwa wa kwanza wakisema hivyo ndivyo tunavyotaka. Na nafikiri Maraga alizungumzia tu hilo swala, sioni kwa nini sasa analikataa ambalo yeye mwenyewe anajua kwamba alishiriki. Kwa hivyo ukweli ni kwamba kwa wakati huu kwa viongozi inafaa tuachane na mambo ya siasa, tufuate katiba. Katiba inampea jaji mkuu uwezo wa kuamua masuala ya uchaguzi wa rais Na ndivyo alivyofanya. Na wakati wote akifanya, mmoja anayepoteza atasema ameonewa yule ambaye imeenda kwake, hata wao ambao uamuzi ambao unatokea sahihi ni jambo la kawaida. Lakini kama kiongozi tuna jukumu la kujizuia kuwa hatujileti chini na kuzungumza siasa wakati tunatakikana tupeane mwelekeo.
Asante. Naam, shukran sana.
Salim, hiyo hiyo ndio imesema, hiyo hiyo ndio imesema katiba
Swale.
Tunamaliza mheshimiwa.
anayetaja ndio katiba inakubalia mtu ataweza fanya petition, the same katiba hiyo wanasema.
Tunamaliza.
Kwa hivyo we are in the constitution.
Sawa. Asante. Tungependa kuendelea lakini mjadala wenyewe ni mpana sana, ni moto sana, lakini naarifiwa kwamba napaswa kulikunja jamvi manake matayarisho kwa ajili ya taarifa zetu za saa 7 kwa lugha ya Kiingereza ndo kwanza yanakamilika na tunapaswa kupisha matangazo mafupi ya biashara kabla ya taarifa hizo za Kiingereza kuingia. Imekuwa shana na fahari kubwa kuwa nanyi. Asante sana Mheshimiwa Kassim Sawa, mbunge wa Matuga, Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, mbunge wa Bahati katika kaunti ya Nakuru, na vile vile ndugu Ishmael Nyaribo, wakili mtajika hapa Nairobi, kwa kuweza kufika na kufanikisha Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Kutoka kwangu na kutakia dhuhuri njema, kwa heri.